Leo mtumishi wa umma unapewa nyumba hii ulipi kodi, unasema nyumba haifai, eh? Na shida tulionayo Watanzania, unapewa nyumba na serikali kukaa, lakini unataka serikali ndio ije kukarabatie tena pale ambako tofali limetoka, bati limetoka. Sio sawa, kwa sababu hiyo hela unayoitumia kulipa kodi ni kubwa zaidi kuliko ukifanya hapa. Yaani hapa akinunua mifuko yake mitano ya saruji, you don't need hapa, sawa? Ni kurejesha tumo hapa hapa, anaweka sawa, anaweka mlango hapo, maisha mengine yanaendelea. Wemo, angalieni, irekebisheni ile nyumba, hata yeye mwenyewe madam huyu, kwa sababu mwekeni umeme, mkiweka umeme pale anakaa, nyumba haivuji, nyumba inafaa kuishi, hata ukiweka mapazia tu kwenye milango ya chumbani.
Nafikiri Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, cha kuanzia tuwatume wahandisi Jumatatu waje wafanye assessment, tuone ni kiasi gani kinahitajika ili tuende sasa kwenye
Aha. Aha. Utekelezaji.
utekelezaji mapato ya ndani.
Mimi ushauri wangu hiyo nyumba itekelezeke.
Ndio.
Rekebisheni hapo kabla ya mwezi wa pili tarehe 5.
Sawa.
Tuwe na majibu yanayoeleweka. Kijiji hiki si kina mapato na hiyo hospitali ni ya kijiji.
Ndio. Ndio.
Rekebisheni hapo, wataalamu wakae hapo. Anakuja mtu hapa amepata ujauzito, mama anataka kujifungua usiku, nesi mpaka afatwe nyumbani kwake, na wakati mwingine unaweza ukajibiwa tu hayupo, kaenda mjini. Kumbe anaona ni usumbufu mme wake anaona ni usumbufu mke wake kuchukuliwa usiku. Wakati huo mme wake anatakiwa afanye kazi ya kumsindikiza kuja huko, afatwe na mlinzi. Sawa?
Sawa.
Na inawezekana anaishi zaidi ya kilomita 5 kutoka hapo. Sasa huyo mgonjwa aliyoletwa hapa usiku tayari tushampoteza. Lakini maana ya kuwepo hizi zahanati zifanye kazi siku zote. Kwa hiyo hapa ile nyumba wanaweza kukaa wote wawili. Sawa? Ile nyumba anaweza kukaa wataalamu wa afya wawili wote, aliyepo zamu ya mchana na aliyepo zamu ya usiku. Sawa? Rekebisheni. Umesikia mwemo?
Ndio.
Rekebisheni ile nyumba, hawa waje hapa.
Tumelichukua mkuu, tutalifanyia kazi.
Sawa? Mwambie mwemo proper, wewe huko hapa bwana kaimu mkurugenzi na bwana mipango wako, hakikisheni hiyo nyumba inakarabatiwa haraka sana.
Ndio.
Hii haihitaji hata milioni 2.
Sawa.
Haihitaji hata milioni 2. And sometimes kwenye hela zenu zile za mfuko wa maendeleo ya jimbo, kwa sababu hela zile rais kaleta hela nyingi sana kwa ajili ya madarasa manini manini. Vitu kama hivi ndio mnafanya watu wanaona impact. Sawa?
Sawa.
Sio mnapelekea watu tu kuwagaia huko hela, si kila kata ipate, kila nini ipate. Tufanye vitu vya msingi watu waone. Ile hela ni ya serikali. Sawa?
Sawa.
Lakini mnamshirikisha mbunge, si jimbo lake. Naambia vipaumbele vyetu vya halmashauri ni hivi, vipaumbele vyako ni vipi? Alafu nyinyi mnajenga hoja.